Wa Utoto Mtakatifu kutoka parokia ya Kigango Mama, tumewaletea ngonjera inayohusu ujenzi na imani. Karibuni mtu. Wapendwa kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni watoto wenu wa Wapendwa kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni watoto wenu wa Utoto Mtakatifu. Iwahitaji kuwaeleza kuilinda imani ya Kanisa Katoliki, kamwe msijeyumbishwa.
Manabii wa uongo wamemwagika kila kona, kama simba ngurumavyo kuyatafuta mawindo. Kila itwapo leo wanawinda kanisa mama. Chonde chonde wazazi, kamwe msiumbishwe.
Maji hufuata mkondo, wahenga wetu walisema daima mti ukioteshwa hapo ndipo ustawi. Itafakari kwa kina Mithali 22 ya ile ya 6. Ukiturithisha imani utakuwa umetujengea msingi.
Wanadharau sakramenti alizoziacha Bwana kwa kuzikana imani yao. Kesho na miaka ijayo kanisa litafifia. Ilinde imani usije mkayumbishwa.
Malezi si ni mama, wazazi mtusamee, mmepoteza vijana waliopokea kipaimara. Kanisa ametuachia wanasali kwa matukio. Je, ni nani alaumiwe, wazazi au wasimamizi?
Wazazi tusimamie kuwafundisha watoto wenu kupokea sakramenti hii sio mwisho wa kusali. Wengi wao wametokomea ujana kuutumia. Dunia ni mapito, lakini neno lina milele.
Giza na nuru havina ushirika, ndivyo ilivyo kiimani. Jitenge na wapingao maendeleo ya kikanisa. Ibrahimu alimtoa Isaka kwa imani, akaongezewa. Kila apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Waebrania 13 aya 17 neno linatueleza tuwatii viongozi wetu kama tusiwafedhehuri. Majina tuwapatie TRA ya kanisa. Uongozi ni wito, kazi yenu si bure.
Sio mimi atakayefuata kutoka wewe.
Bwana ametupatia fadha wetu Mtunga, naye Fadha Steve Bwana amewachagua. Ujenzi kusimamia kanisa tusiwakaze, familia yenye upendo baraka hufunguliwa.
Iweni na nia moja, wenye kusameana, tone la upendo pamoja, sote tushirikishane. Mafanikio tutayaona, wapendwa, tukiungana. Jengeni hekalu la Bwana, naye atalifurahia.
Wewe hapo. Mwaka 2017 Fadha Mtunga katikisa, kafika bila kusita, imani ya uhakika. Imani bila Mtunga, mbona sisi hatuwezi?
Hata sina hata kusema, ama kweli na mengi. Mtunga kaupiga mwingi, utume wake jumuiani. Hatujalala kiimani, eko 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 baba paroko.
Baba paroko wetu ni wa thamani, ni msaada kwa Wakristo. Ihuma yetu sisi, kioo chetu sisi. Tangaza bila uoga. Father Steven wakili paroko, kwa mara ya kwanza bila uongo, kajitahidi kila leo, kajitahidi kila leo bila uongo. Kaonyesha.
Kutupenda sisi watoto. Hakika tumeelewa, sakramenti tumepata.
Beatus Kinyaiya, askofu wetu wa jimbo, kajitahidi kwa fimbo kwa chunga wake kondoo. Karibu karibu, ujenzi utu.
Asanteni kwa kutusikiliza.
Bado hajamaliza. Yuko wapi? Yuko wapi? Mwingine?
Hichi ndicho kizazi kinachofuata miujiza. Dini wala dhehebu halitakufikisha mbinguni. Matendo kitambulisho, mbinguni utaingia. Ilindeni imani, kamwe msijeyumbishwa.
Mwingine tayari?
Familia takatifu daima ina baraka. Mama awe katekista, baba awe padri, nao watoto wenu wakafanyike mfano. Familia yenye upendo, baraka hufunguliwa.
Asanteni kwa kutusikiliza.
Tuwashangilie kwa makofi mengi sana. Makofi na vigelegele kwao.